Pata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Kabla ya kwenda kwenye Das Nundas, tuzungumzie ngoma yako ya Ndege Mtini, ngoma ambayo ilikurudisha tena Ferouz katika uso wa Bongo Flava, uso wa game hii baada ya kukaa kimya. Pia kulikuwa kuna kipindi kirefu pia ulikaa kimya pale. Tuzungumzie sasa kwa nini ilikuwa idea ile. Unajua watu wengi walikuwa hawajamzoea Ferouz. Ferouz amezoeleka, alikuwa alizoeleka tu jirushe nini, yani ngoma fulani hivi za Kinyamwezi, unajua za kuruka, lakini ukaja katika ngoma ya ni mnanda ule, sio? Ulikuja katika mahadhi fulani ya mnanda. Kwa nini uliamua kuandika ile idea?
Ile idea niliamua kuandika kwa sababu unajua, yani kama unavyosema kila kitu unachokifanya kinakuwa kina maana yake. Yani ule wimbo nilifikiria kwamba nikaona okay, katika mziki ambao mziki wetu wa asili ni mnanda, ndo mziki wetu wa asili, umeona? Mnanda ndo mziki wetu wa asili ambao ndo unaweza kutu represent sisi sehemu yoyote ambayo mtu akisikiliza mziki kama ule anajua kabisa huu mziki umetokea sehemu gani, labda umetokea Tanzania, tofauti na mziki ambao tunafanya sasa hivi utakuta labda watu wanakopi Nigeria ni wao wapi huko, unajua? Lakini ule ndo mziki wetu wa asili kabisa. So nikaangalia nikaona huu mziki una weakness kidogo katika mazingira fulani, moja na mbili tatu. Ukiangalia unafanya watu unaweza kuta naimba vizuri, lakini production inakuwa ipo chini, unaona? Yani unakuwa unashindwa kusogea. So nikasema na mimi hapa ni msanii mkubwa, umeona, naweza nikafanya kitu kikaonekana nikasogea. Sasa na upromote vipi huu muziki? Ndio maana nikaamua nifanye Ndege Mtini, yani kwanza kubadilisha ladha yangu ya sanaa na vile vile kutangaza ule muziki wetu wa Kitanzania wa asili. Ndio maana nikafanya hata video, unaona nimefanya videos kubwa kwa sababu nilifanya kitu tofauti tofauti na muziki wa mnanda mwingine. Angalia video zote za mnanda jinsi zilivyo, unaona kabisa tofauti na Ndege Mtini. Kwa hiyo pale nilifanya kwa maana yangu, nilikuwa nataka niusogeze ule muziki wa mnanda kutoka sehemu moja tena kwenda sehemu nyingine, kuupush kwa kifupi.
Okay, na tumeona kwenye ile ngoma ya Ndege Mtini umefanya featuring na dada yule anaitwa Shozdia kama sikosei. Ilikuwaje mpaka kukutana naye? Kwa sababu watu wengi walikuwa wamfahamu yule dada. Ulikutana naye vipi, au labda Marehemu Pancho ndo alikuunganisha naye?
Hapana, yani Shozdia ni kwamba yani mimi hapa ile ngoma nilikuwa nataka kama nilivyokuambia ngoma zangu jinsi ninavyozifanyaga, so nilikuwa tayari nimesha expect kwamba pale nitafanya, nishapanga kwamba nitafanya na msichana. Umeona, nitafanya na msichana, nitahitaji sauti ya kike iwepo ili ile ngoma iwe, niweze kufikisha malengo yangu mimi jinsi nilivyokuwa nahitaji iwe vile. So Shozdia hakuwahi kusikika, umeona, hakuwahi kusikika, na mimi nilimsikia tu akiwa underground, nilimsikia tu sema the way nilivyomsikia nikasema oh, yani huyu sio wa kumwacha, kwa sababu mimi najua nasikia, najua na nikimsikia najua huyu mtu anaweza. Nikasema huyu mtu hajapata tu nafasi ya kufika pale, lakini wacha nimuweke hapa kwa sababu anaweza na ana deserve kufanya hichi kitu. Na kweli Shozdia nimemweka pale na akafanya vile jinsi ilivyotakiwa, naona alifanya vizuri sana. Umeona, ingawa ndio ilikuwa ndo ngoma yake ya kwanza kutoka, lakini alifanya vizuri kwa sababu nilivyomsikia tu nikamkubali kipaji chake, nikajua huyu anaweza kufanya kitu kizuri.
Tupe mashairi kidogo, tukumbushe kidogo hapo Ndege Mtini pale unavyoanza ile natiririka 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 hivi natiririka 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 hivi sharobaro
Katiza mitaa ya Tandika, anapiga misele huku akidundika, akidhani watoto wa kitaa watawaka, au mke wangu watababaisha na kushoboka. Kwa kati za kichochoroni masera wamembananisha, kimoja kimoja wakaanza kumpukutisha, wakasaula kila kitu na kumwacha mtupu kabisa, kama alivyozaliwa, yani mtupu kabisa. Oh.
Raia oya oya
Ada sana. Masera oya oya.
Hatari sana mzee, tumekumbuka mbali kidogo. Mimi ni namba 1 fan wako mzee, unajua naimba nyimbo zako nini, unajua. Ya, labda kwenye video pia pale tugusie kidogo, tumemwona Aunty Ezekiel ndani mle, tumemwona Mogo Mchungu. Ndugu mtazamaji, unaweza uka review pia ile video ndani, ukiangalia kuna Aunty Ezekiel, kuna Mogo Mchungu. Kwa nini wao?
Yeah, Aunty Ezekiel ni kwamba kama unavyosikia ile nyimbo jinsi ninavyozungumzia ni kwamba nilimzungumzia mwanamke wangu na kila kitu, umeona. Kwa hiyo siku ile ndio nilikuwa naoa, unajua zile. Kwa hiyo ilikuwa tumepanga plan kwamba hiyo siku tu shoot kitu kama tunaoa ni harusi. So tukaona Aunty Ezekiel anafaa, tukamweka ndo akawa bibi harusi pale, na Mwogo Mchungu ndo alikuwa ya ndo baba mkwe pale mzee. So unajua.
Ilitisha sana mzee, na pia ulifanya na director mkubwa AJ Adam Juma. Video ilikuwa kali hivyo, labda tu tunaweza tukasema shout out kwa Pancho pia, Pancho Latino, Mungu amrehemu, RIP Pancho Latino. Okay, turudi sasa kwenye Daz Nundaz, kwenye kundi zima la Daz Nundaz. Daz Nundaz ilikuwa na members wangapi?
Yeah, Daz Nundaz zilikuwa na members wengi sana, lakini members ambao watu yani wasanii kama wasanii ambao wana represent na Daz Nundaz kuimba tulikuwa watano ambao ni Daz Baba, Critic, Sajo, Larumba pamoja na mimi hapa Ferouz. Yeah.
So idea ya nzima ya kuanzisha Daz Nundaz, nani alianzisha au nani alitunga lile jina la Daz Nundaz?
Ah, bwana hiyo ni kitambo sana, lakini yani kiukweli ni kwamba Daz Nundaz tulianzia skuli, unajua zile. Yeah, tulianzia skuli vitu kama hivyo, so tulianza mbali, tulianza majina mengi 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 mpaka kufika kwenye Daz Nundaz hapo. Kwa hiyo ndo tukapata hilo jina la Daz Nundaz.
Okay, na kuna wakati mko katika kundi la Daz Nundaz, watu wengi walikuwa wanakufanisha na Daz Baba, yani soundi kila kitu. Hii ilikuwa imekaje kaje au ni masikio tu ya watu?
Ah, si unajua mzee tunaimba pamoja kwa sababu kundi moja, so style zilikuwa zinafanana. Yeah, style zinafanana, yani ndio hivyo yani.
Au mlikuwa mna sound the same way na Daz Baba?
Yeah, kama unavyoona labda vile Migos labda wanavyoimba wanafanana style yao. Kwa hiyo kama ni hivyo yani, ni style moja, kutoka kundi moja, vitu kama hivyo.
Na kuna stories zilikuwa zinasikika pale Daz Nundaz, P-Funk Majani alikuwa anakupendelea wewe zaidi, na hiyo ni moja ya sababu ya kundi kufanya kundi lisambaratike. Hii ni kweli, yani baada ya P kukuchukua na wewe kuanza kufanya solo zile nini, kundi likawa tena liko katika mshike mshike kidogo. Ni kweli P alikuwa anakupendelea P-Funk?
Hapana, sidhani kama alikuwa ananipendelea. P-Funk alikuwa anipendelei, sema ndio hivyo tu, mazingira tu ya business, unajua, na kila kitu kinakuwepo, Mungu anakuwa amekipanga, unajua. Kwa sababu kama zile ngoma nilizozitoa, Sijirushe, Starehe, Bosi, zote zile zilikuwepo na Mungu alishapanga kama zitakuja kutoka, basi ni hivyo. Kwa sababu ukiangalia Daz Baba mwenyewe pia alifanya albamu yake na kazi zake pia zilienda fresh, tulitoa namba 8, Wife, Nipe Tano, Limdunia, zote zilienda fresh. Na P-Funk mwenyewe ndio alimpigia hizo beats, naona na beats ukisikiliza kali nini. Kwa hiyo ni kila mtu, unajua kila mtu anakuwa kwenye nini, kwenye movement, kila mtu anakuwa na harakati zake. So unajua zile so tunapishana kwenye kufikiria, tunapishana kwenye speed, tunapishana kwenye utendaji wa kazi, so vitu kama hivyo. Lakini sidhani kama labda P-Funk alikuwa ananipendelea sana mimi.
Kwa sababu ni story tu zilikuwa zinasikika, labda na walivyoona ile mikono mingi imetoka na Ferouz alikuwa anasikika yeye zaidi, labda kidogo na Daz Baba, ndio maana watu wakawa wanaongelea hilo. So mzee baba leo Ferouz amefunguka kwamba P-Funk alikuwa ampendelee, ila ni mipango tu ya kazi, na kwenye kundi kila mtu anakuwa na kipaji chake, kipaji lazima kimbebe, kundi alimbebi mtu. Tukiachana na hayo sasa, mnyama Kize Ferouz, turudi leo. Kuna ngoma yako umetoa, ngoma yako mpya tumeiona, labda mtu ambaye haifahamu labda ungemuintroduce kidogo.
Ya ngoma yangu mpya inakwenda kwa jina la Mapigo. Ya Mapigo produced by Mocco Genius. Yeah.
Video.
The video directed by Kilonzo, director Kilonzo. Yeah.
Okay, tuizungumzie sasa video. Video ni kali sana, umeona watoto wakali pale nini. Location ilikuwa wapi mzee?
Location tumefanya sehemu tofauti tofauti, kama hapo beach tumefanya beach zetu za Uswahilini, unajua tumefanya Ununio huko. Yeah. Yeah. Ndio hizo zetu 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 CS, unajua tena. Yeah.
Yule mtoto mkali ulimtoa wapi mzee, kwa sababu sio poa.
Mtoto mkali yule ilikuwa kazi ya director mzee. So unajua director naye ana mambo yake hatari sana.
Oh, shout out kwa director Kilonzo Ongo.
Director Kilonzo mzee anatisha.
So far mpaka saizi tushaiona ona kwenye TV stations, radio stations mbalimbali. So mipango ya tour yoyote kwa ajili ya hiyo ngoma iweze kujulikana mikoani au labda na sehemu nyingine pia?
Ya tour tutafanya tour ya, lakini sasa hivi tuna expect tena kutoa ngoma nyingine soon tena, Mungu akipenda, kabla hata ya mwaka hujaisha tuachie tena ngoma nyingine, lakini tour nazo zinakuja, unajua kwenda kuwatembelea washabiki, na vile vile unajua washabiki wanakuwa na kiu.
Kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.